Oh, yes.
Bodaboda wanazitumia vibaya hiyo nafasi, hiyo ajira wanaitumia vibaya. Lakini kundi lingine ni kina dada. Tuna dada zetu wanajiorganize kwenye vitu vinaitwa vijora. Kuna nguo zinavaliwa, nguo maalum zinaitwa vijora, watu wanazivaa alafu wanafanya michezo ambayo ni ya ajabu ajabu, ule utu wao wanaupoteza. Kwa hiyo kuna kundi la kina dada. Unajua wanawake katika jamii ni watu wanaoheshimika sana, lakini hapa tumekuwa na kundi la kina dada wa ajabu, wanatumia bichi zetu, wanatumia barabara zetu vibaya kuidhalilisha nchi na kujidhalilisha wao wenyewe. Kwa sasa kama nilivyosema, tunafanya operation ya pamoja. Kwa hiyo tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2025 majira ya saa 1:30 vijana wetu kwa maana jeshi la polisi, watu wa mawasiliano na idara ya sanaa wakiwa katika shughuli hizo, tulipata taarifa kwamba kuna kundi kubwa sana, kubwa, makundi makubwa kabisa ya kutisha ya watu wako kwenye bichi zetu za kule Kiwengwa, lakini na Michungwani kule, Michungwa miwili. Zile bichi zimejaa mapikipiki, zimejaa watu, zimejaa watu ambao wako uchi, wamevaa nguo za ajabu, nguo zinazotisha, vijora. Vijora kama mnafahamu ni nguo laini laini hivi. Sasa wale wanazivaa zile nguo hawavai kitu kingine, wanacheza michezo ya ajabu. Kwa hiyo tukapata taarifa kuna kundi kubwa liko kule. Kwa hiyo tukaweka utaratibu wa kufuatilia. Katika ufuatiliaji huo, saa 1:30 pale Bububu tukafanikiwa kukamata kundi kubwa kubwa kabisa la watu. Kwa bahati mbaya, na kama mnavyojua, pikipiki karibia 600 hivi nyingi zilijaa, walifanikiwa kukimbia na kutoroka. Wale vijana wa pikipiki mnavyojua, kama nilivyosema, ni vijana wadogo, vijana ambao hawajali maisha yao. Kwa hiyo yuko tayari kwa lolote, yuko tayari hata kufa. Kwa hiyo wakaendesha ile pikipiki kwa vurugu, tukaona kwa heshima ya utu hakuna sababu ya kuwakimbiza, lakini tukafanikiwa kukamata magari matatu yalikuwa yamebeba maspika makubwa. Town House unazijua zile, ile Town House imejaa spika, yale maspika makubwa, zimefunguliwa mziki mpaka mwisho kwenye barabara ya umma. Wakitoka kwenye hizo bichi nilizotaja wanakuja sasa hapa mjini saa 1 usiku, muda ambao watu wanajiandaa kwenda kuswali, kufanya mambo ya msingi, lakini mziki ule unapigwa, mji mzima unatikisika. Lakini zaidi ya hilo tukalikamata gari lingine. Sasa hiyo ndio shida kubwa ilikuwa pale. Gari lenye namba za usajili Z 306 aina ya Costa. Hilo gari lilikuwa limejaa watu kupindukia. Lilikuwa limejaa watu wengi. Lilikuwa lina wanaume 15, Costa ile, wanaume 15, wanaume 15 na wanawake 24. Wamejaa ndani ya ile Costa. Wanawake wote.